Oh yes, habari. Kwa majina naitwa Oscar MBILINYI na siku ya leo tutaenda kuangalia kuhusiana na social intelligence. Muona namna gani unaweza ukajenga mahusiano yaliyo bora na watu wengine. Kuna watu ambao walisema hivi kwamba ukifanikiwa kujenga mahusiano mazuri na watu, basi tambua ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ni tajiri sana, kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho waga tunaangalia kwamba wewe ni tajiri, pia huwa tunaangalia social networking ya people. Umeona? Je, wewe umeunganikana na watu wangapi? Kwa sababu kwenye hii dunia watu wanaokufanikisha sio wewe, ila bali ni wale watu wanaokuzunguka au ndio wanakufanikisha. Kuna mtu mmoja alisema hivi, yani ni heri ukanipeleka sehemu ambapo pana watu 10, umeona, ambao watatengeneza utajiri kuliko ukanipeleka mbele za watu wengi sana ambao hawawezi kunisaidia. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba social networks is the way to you. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukajenga mtazamo chanya juu ya watu wengine. Usiwe ni mtu ambaye ni negative, lakini pia pendelea kuwa na mahusiano yaliyo bora na watu wengine. Pendelea sana kunetwork na watu, kwa sababu mtu mmoja ambaye anaitwa Joel Nanauka akasema endapo ikatokea labda wewe kila kitu unanunua kwa pesa yako, tambua ya kwamba wewe ni maskini mkubwa sana. Yaani kila kitu unachokifanya unafanya kwa pesa yako, wewe ni maskini mkubwa sana. Ukienda sokoni wewe unanunua nyanya za 2000 kwa pesa yako, unanunua nani kwa pesa yako, tambua wewe ni maskini sana. Kwa nini? Kwa sababu hujajenga mahusiano yaliyo bora na wale watu. Umeona? Ila pale unapokuwa umejenga mahusiano bora na watu, watakusaidia hivyo vitu. Umeona? Hautanunua, utakuwa unapewa bure. Umeenda sokoni, unaweza ukanunua, ukaenda labda na shilingi 100,000. Umeona? Ukarudi nayo hiyo 100,000 yako kama ilivyo. Umeona? Kwa sababu ukifika kule watu wanakufahamu. Huyu anakupatia nyanya za 2000, huyu anakupatia nyama, huyu anakupatia nguo. Yaani almost inakuwa hivyo. Kwa hiyo pendelea sana kujenga mtazamo uliochanya, lakini jenga mahusiano yaliyo bora. Kwenye mahusiano kuna watu wengine ambao unatakiwa uwe nao, kuna watu wengine wanabomoa, wengine wanaharibu. Lakini pia kama unahitaji kuwa na mahusiano bora, kila mwaka pendelea sana kubadilisha marafiki zako. Kama ulikuwa una marafiki wa mwaka huu, unapovuka mwaka mwingine badilisha, au jiwekee utaratibu kila baada ya mwezi badilisha marafiki wawe wapya kabisa. Unaachana na wale wa zamani, kwa sababu unapoendelea kukaa na watu karibu ambao mnafahamiana, basi mnakuwa mnaleta na vitu vingine ambavyo visivyoeleweka. Kwa sababu unapokutana na mtu mpya mnakuwa mnashare idea mpya, mawazo mapya, ujumbe mpya, si ya kufahamu, eh? Kwa hiyo mnakuwa mnashare vitu ambavyo ni positive, ni positive, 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 positive.